Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Miss D. Sasa leo bwana nipo na BAMBO, mtu ambaye ni mwigizaji lakini hivi karibuni ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na maneno yake yale. Sasa mimi nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na maigizo, lakini pia alikuwa wapi muda wote, sasa hivi hatumuoni kwenye uigizaji na vitu kama hivyo. Nipo naye hapa, nitapiga naye story ambazo wewe mtazamaji wa Manara TV ulitamani kuzijua kutoka kwake. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima kama gogo.
Naona uko na Eleni.
Si unajua tena tulitobwaga sikio muda.
Fashion haikupiti. Muda eh?
Toka nikiwa mdogo.
Okay, kwa nini?
Ilikuwa kama nilikuwa naumwa sana kichwa, kwa hiyo ikawa kama dawa ya kupunguza maumivu ya kichwa.
Na ni uliambiwa ni dawa ya kupunguza maumivu au mwenyewe tu ukaona hapa nikitoboa?
Ni kweli kuna mtu na mtu, kuna mwingine akiwa na kizuguzugu anakuwa na hasira.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipotoboa sikio akasema itanisaidia kuna ni kutuliza maukali ya kichwa.
Okay.
Kichwa kinakuwa slow motion.
Ulivyotoboa kilikaa sawa.
Kimekaa sawa mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Muda mrefu sana kwenye kuigiza, vipi tena?
Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unajaribu kufanya mambo mengine. Unafanya, unatulia, unafanya. Nilikuwa nafanya fanya kidogo kidogo. Lakini tumerudi jumla.
Umerudi jumla, yani tunarudi tena kwenye kuigiza?
Kama kawaida. Ndio kazi yenyewe ile. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo natamani kuvijua kutoka kwako kwenye sanaa ya uigizaji, ni mtu ambaye umeigiza muda mrefu sana. Unahisi sanaa imekulipa kwa vile ambavyo umeifanyia kuanzia kwenye kuigiza mwanzo ambapo tulikuwa tunakuona mpaka sasa hivi hapa ulipo?
Sana inalipa kwa sababu kama mtu anaenda kazini nia yake kwamba hapate kipato cha kuweza kuendesha maisha yake. Na mimi naendesha maisha kupitia hiyo sanaa.
Kuna baadhi ya watu walisema sanaa, kipato ambacho mtu anakuwa analipwa na mtu ambaye anaigiza pamoja na madirector inakuwa tofauti. Yaani mnakuwa mnanyonywa sana tofauti na madirector ambao wao ndio wanakuwa wanapata pesa nyingi tofauti na waigizaji.
Mara nyingi sana anayeshika mpini ndiye anakuwa anawini sehemu yoyote ile. Wewe ushika makali lazima utakuwa mwangalifu na kuogopa utajikata. Kwa hiyo madirector anategemea kama yeye ndo mwenye story, yeye ndo yupo karibu na boss, atakunyonya tu. Ndio inavyokuwa.
Kwenye kazi ya uigizaji, kitu gani ambacho kimekupa alama kabisa hii kitu imenipa kutokana na uigizaji ambao nimeufanya?
Kuendesha maisha kiujumla. Kupata pa kuishi.
Umejenga? Okay.
Kwa hiyo siwezi nikaidharau. Siwezi kuidharau. Ndio kazi yangu. Yeah.
Kuna ngoma hapa ilitrend sana, umeimba. Natamani kuisikia kwanza alafu nikuulize swali kuhusiana na hiyo ngoma.
Umekuli mandondo, unajiona kidumi. Umekuli kipolo, ndicho kinakufanya uvimbe. Umechanganya mayai, basi umeleti balaa. Hivi nani kajamba? Si huyu amekuli mandondo, kachanganya na mayai, basi ikaleta balaa. Yeah.
Idea ilitokea wapi hiyo nyimbo?
Hayo ni tulichukua nani baadhi ya maneno ya Kisukuma. Tukapata hiyo nyimbo, tukaa na Kingwendu tukatunga.
Yaani combination yake, wewe ndio ulimtafuta Kingwendu au Kingwendu ndio alikutafuta bwana kuna kitu kifanye hapa?
Nimehamia huku, niko karibu na Kingwendu. Kwa hiyo tunapata muda mwingi wa kuandaa vitu. Kwa hiyo tulitunga pamoja.
Okay.
Yeah.
Na ulitegemea ngoma yenu ingetrend vile ambavyo unaiona kwenye mitandao ya kijamii kila sehemu watu wanaiposti kwenye peji za udaku na vitu kama hivyo?
Na unapofanya kitu mara nyingi lazima unategemea kuweza kukamilisha lile lengo unalotaka kulipeleka. Hata ukitega mitego polini, ukiona umenasa mnyama wewe ndio lengo lako lile. Kwa hiyo na sisi nia yetu kwanza kuwacheki watu kabla tujaanza kupiga komedi zetu za ukweli. Wewe tuwatest kwenye nyimbo kwanza. Ndio kwa maana yake.
Na kwenye comedy sasa hivi tunarudi kwa mfumo gani? Kwa sababu sasa hivi comedian wapo wengi sana, mwenyewe nadhani unawaona kila mtu ana idea yake. Kwa upande wa BAMBO, idea ambayo utarudi nao sasa hivi ni kwa mfumo gani?
Kwanza na staili mpya ambayo inaitwa Mmong'onyo. Nitakuja nayo, alafu pia nina mpango pia kucheza zaidi kumaimu.
Kucheza staili za mime, maneno kidogo sana, lakini nataka kucheza zaidi mime.
Mime ni nini?
Yani natumia sana vitendo, body language. Natumia sana vitendo kuliko maneno mengi. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo natumia body language zaidi kwa sababu naona wasanii wengi wanaongea sana.
Lakini hawachekeshi.
Sasa ile kimataifa utambuliki, utakuwa unajulikana ukawa msanii wa ndani hapa hapa. Lakini ukicheza kwa vitendo hata mtu wa nje atacheka. Yeah.
Kuna utofauti kati ya comedian wa sasa hivi na wa zamani kwa vile ambavyo unaona?
Tofauti lazima iwepo.
Tofauti yake sasa ni ipi?
Comedy wa zamani wengi walikuwa wako katika training sana. Yaani walikuwa wanakaa sana katika walifanya mazoezi mno kuliko kukimbilia kushuti. Lakini sasa hivi wasanii wanaokotwa tu mtaani. Hajatesekea, hajajua sanaa ikoje, hajajua kwamba labda nikitaka nilie nifanyaje ama chochote. Kwa hiyo amekuta tu pale, bwana hela yako hii cheza. Toka siku hiyo amecheza moja basi msanii tayari. Na tatizo la sanaa aliendi kwa classic, yani kwamba kama unavyokuwa darasa la kwanza, unavyoanza shule, una darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Hakuna zile level. Kwa hiyo alianza alikuwa form 6, form 1, nasari, wote mnaonekana mko sawa. Lakini kiutendaji utajua huyu yuko mbele.
Okay. Tukiachana na kwenye kazi yako, kuna story ambazo hivi karibuni imetrend kuhusiana na Diamond kukushusha kwenye stage na vitu kama hivyo. Ili unaweza ukaliweka sawa, kwa sababu mwenyewe pia nimeiona nikasema nikimwona Bambo hili nimuulize. Ilikuwaje hii situation mpaka ukaanza kulalamika kwamba Diamond ndio mtu ambaye amefanya wewe huja perform sehemu ambayo ulitakiwa upande kwenye stage?
Unajua wadogo zetu wakati mwingine wanakuwa wanaweka sheria ngumu sana katika vikundi vyao. Umeona? Sisi kama sisi tulialikwa wote katika shughuli ya Mwenge na waziri Uwesu.
Okay.
Sasa nashangaa kila mmoja lake lilipwa, lakini wanakijiji wa pale wanataka sisi tupande na mtanga.
Okay.
Ile jukwaa likawa gumu, sisi kupanda ikawa imeshindikana kabisa. Umeona? Imeshindikana kutokana na sheria zao walizoziweka. Kwa mimi nililaani, sikupenda kile kitu. Sababu hata uende hapa uende Marekani, ukisema msanii utapandishwa. Kwa nini yeye mwenzetu mbongo mwenzetu atuzuie sisi tusipande?
Diamond aliwazuia.
Si sheria maki sisi tulishindwa kupanda pale kwa sababu ya sheria zake.
Okay.
Waziri akajaribu kufanya namna tukapanda hadi juu. Tulishia kucheza tu hivi muziki basi. Na kaja bouncer akasema tayari jamani shukeni.
Okay. Na nyinyi mlitakiwa mfanye kitu gani? Yaani zaidi ya kupandishwa ni kitu gani ambacho mlipangiwa mfanye kwenye stage?
Tena mambo yetu, kwa sababu hata baadhi ya viongozi wenyewe wale walioratibu masuala ya Mwenge walikuwa wanatuambia mbona nyinyi hampandi? Kumbe sisi tunagomewa na kwenye jukwaa lao.
Okay. Unahisi ni kwa nini mlikataziwa kutoingia? Hamna hadhi hiyo ya kupanda kwenye stage ambayo wao walitakiwa kupanda, au ni sababu ipi ambayo ilikufanya msiingie kwa ambavyo unaona?
Labda wengine labda masharti yao. Masharti yao, akija mtu hapo ambaye anaweza kavunja kuwafunika asipande.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unamfunika Diamond.
Sasa kumbe nini rafiki yangu, wewe unafanya masiara. Kwa mtu anakataza usipande ndio hivyo. Lakini yote kwa yote unamwachia Mungu tu. Yeah.
Na zamani mlikuwa na mawasiliano maybe mkikutana tofauti na hapo ambapo mmekutana?
Mimi sijakutana naye.
Hiyo ndo mara ya kwanza.
Hata hiyo kwenda kule hatujakaa hivi kwa hivi.
Okay. Sasa kwa nini useme Diamond na mjaonana, au kuna watu ambao waliwatuma?
Watuma?
Yaani ni watu ambao waliwapa maagizo kwamba Diamond ndo kasema msipande na umesema hujaonana naye.
Hivi unapoenda nyumba fulani unaambiwa usiingie ndani, sheria inatoka kwa mtoto, inatoka kwa baba.
Kwa baba.
Yeah. Kwa hiyo ni utaratibu wao, ni sheria ya nani hivi.
Okay.
Pamoja anatufahamu sisi. Hakuweza kusema bwana hao acheni tu wapande. Umeona? Aliridhika na yale mambo yake yale. Kwa unamwacha tu baba nani sijui.
Baba nani? Baba Levo.
Unamwacha Baba Levo?
Ah, sio yeye baba nani, yeye mwenyewe baba nani anaitwa?
Baba Tifa.
Au Baba Zuchu.
Baba Ushirikiano upo vipi kwenye upande wa waigizaji? Kwa sababu ni mwigizaji wa muda mrefu na umefanya kazi na watu wengi. Kwa upande wako ushirikiano na waigizaji ukoje?
Ushirikiano uko vizuri tu, ila sema wasanii wa sasa wengi wanakuwa wamekuwa kama wana panic sana, wanafikiri sanaa ni vita. Mtu akimwona msanii mwenzie anamuogopa. Umeona? Kuna wengine wanaamua kufanya mambo yao wenyewe binafsi, wanajificha, wanakaa wanaweka kikundi fulani. Wale walishatoka, walishaishi, walishapata wale, tuwaache wakwame hivyo hivyo.
Okay.
Unanielewa kitu kama hivyo?
Yes.
Hiyo ipo. Na binadamu yote yuko hivyo sometimes. Kwa hiyo mimi huwa sijali tu. Sababu sanaa natunga mwenyewe, situngiwi na mtu. Alafu iko kwenye damu yangu.
Kwenye damu, okay. Na sasa hivi hatujakuona sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya maneno yako kutrendi ya mono, sijui jamani, sijui hiyo idea, hiyo idea nataka nijue.
Internet inagoma.
Ilikuwaje mpaka ukasema mimi napita na haya maneno? Yaani natakiwa nitumie maneno haya tofauti na ambavyo watu wengine wanatumia.
Na mimi nilipoenda Songea miaka 86 ile. Kulikuwa na bibi yangu kule. Alikuwa mbabe mbabe. Sasa kwa una lugha alikuwa anatumia kwa sababu mimi nilikuwa sisi tunaongea sana Kiswahili. Tulikuwa tumetokea mjini. Sasa nasema yeye ambaye usida mtaalamu, yani wewe unajifanya mtaalamu wewe. Badike, yani mimi si jina langu Diki. Badike, usidai mtaalamu, wewe unafikiri mimi niwezi? Umeona? Sasa zile njia zake nikikumbuka, na yeye anataka aonekane wa mjini, nacheka sana. Maneno anakosea kosea nini. Kwa hiyo mimi nikakuta na jaribu nimfuatilie, nikawa narudia mara kwa mara yakanikaa kichwani.
Kwa hiyo idea ilitokea kwa bibi sasa hii.
Uongeaji wake.
Sasa nataka kusikia ile ongea hapa kupitia kamera za Manara TV kidogo yale maneno internet imegomi sijui nini.
Jamani, weekend bebe, weekendo usiniacho. Usiniacho bebo. Twendi oti. Twendi huku huku kumfalanyaki huko. Jamani, nzikitiki sana ndugu zangu. Kwa kweli nashangaa sana mambo yanavyokwenda taratibu taratibu. Very mpododo, very disciplino. Mbona unanichanginyi sana ndugu yangu? Kwa nini? Wakati kwa nini dawa ya omi? Yeah.
Ndugu yangu ya maneno hatari.
Ndio maneno yenyewe hapo unayapambania pale juu kwa juu. Linapokuja jipya una translate pale pale. Unaliwekea kule. Yako kuna mara nyingi natumia I au O.
Hivi ambavyo na trend yamekupa kwako imekupa maana gani kwa maneno yako ambayo wewe uliyatumia lakini Watanzania wengi sasa hivi wanayatumia pia? Hii kwako imekupa faraja gani?
Faraja ni kwamba yani nilichagua kitu sahihi cha kuwafurahisha.
Okay.
Na nilichagua vitu sahihi ambavyo hata wao vinawakaa kichwani. Wanajaribu kukumbuka muda wote yani. Ndio maana yake yani. Kwa hiyo ningekuwa nimefanya kitu cha kawaida kawaida singeweza na hivyo, lakini kwa kuwa nilitengeneza nikatumiza kichwa, nikatafuta karakta kama niliweza kulitafuta hilo jina lenyewe. Nilitumia majina mengine tofauti, lakini nilivyotumia jina la Bambo, kwanza fupi, lina silabi mbili tu, Bambo.
Bambo, yes.
Yeah.
Sasa tasnia umesema inaenda vizuri, ili ikue zaidi. Ushirikiano watu wa zamani na sasa hivi unatakiwa, kama ulivyosema, watu wengi hawakupi ushirikiano kutokana wanaamini wa zamani wamepata kitu chao na sasa hivi wanahitaji kitu chao. Kitu gani hasa kifanyike ili tasnia ikue zaidi na kuitangaza nchi tofauti tofauti ambavyo wewe umesema kwamba sasa hivi inaenda vizuri, ili ikue zaidi, kitu gani hasa kifanyike?
Kuongeza moto. Kuongeza moto, kutafuta mbinu nyanja zingine za kuchekesha, isiwe tu labda kwenye maigizo tu au nyimbo tu. Kutafuta sehemu nyingine ambazo unaweza ukachekesha. Kwa mfano kama sasa hivi unakuta wanatumia yale maneno, wanaweka tu picha yangu afu wanaandika tu pale, mtu tayari anafurahi.
Yes.
Yaani sasa hivi kuchekesha imekuwa simple. Mtu anaweza kukuchekesha kwa visekunde 52, sekunde 45 ushacheka. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ni sekunde tu mtu kashafurahi. Yeah.
Pesa zako hasa unamalizia kwenye kitu gani? Kwa sababu kila mtu ana idea yake kwamba mimi natumia pesa zangu kwenye hiki, kwenye hiki. Kwa upande wa Bambo, pesa zako hasa unatumia kwenye kitu gani?
Kwanza mara nyingi napenda sana familia yenyewe kwanza inayokuwa nayo ijue kama kwanza nikiwa nimepata hela afu ikapotea, Huwa naona aibu kwao.
Okay.
Naona aibu sana kwao, na pamoja hawajui kilichotokea na ficha, lakini naona aibu kwao. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi ninapopata kwanza naenda kukaa nao, jamani tunafanya vipi, tumepungukiwa nini, kuna kitu gani tunahitaji hapa? Bwana tunahitaji kibao cha mbuzi, hatuna, tunazima kinunuliwe, au si bwana?
Yes, of course.
Tunahitaji tena nini hapa, hatuna ngazi, tukitaka ngazi hapa inunuliwe ngazi. Imadi nao kuwafanya kwamba asipunguke. Hawa hatuna pasi, nunua pasi. Bwana tununue sukari kilo 5 tuweke ndani, tununue unga, tuweke hivi. Ni ndivyo tunavyokwenda yani. Yeah.
Okay, mimi hapa nikimalizia, wewe ni mtani wangu wa Simba.
Ndio.
Umeiona Yanga lakini imetangaza kubeba kombe Jumapili.
Ndio.
Sasa Simba vipi tena?
Ni kweli Yanga wako vizuri. Walikuwa yani tuseme misimu yote hiyo wameenda vizuri. Sijui sasa hivi labda mpaka nao wale wachezaji wengine wazekezeke, lakini wako vizuri sana. Wanaenda vizuri na wamekaba mpaka penati. Yeah.
Kwa hiyo shabiki wa Simba unaona kabisa Yanga wapo vizuri kabisa.
Penye ukweli unasema ukweli bwana. Mimi ushabiki wangu sio ushabiki ambao wa kujibaraguza baraguza.
Yes, of course.
Mimi ushabiki wangu hauna miiko. Mwingine mpaka analia, mimi muda huo sina.
Okay.
Ila mimi ni shabiki wa Simba, lakini Yanga lazima niwape maua yao.
Asante sana Bwana BAMBO kwa muda wako.
Ndio.
Nimefurahi sana. Nadhani siku nyingine utafanya interview kubwa kabisa, tofauti na hii ambayo tumeifanya. Thank you.
Asante sana. Na mimi nikupe mkono.
Bana mtazamaji wa Manara TV, huyu alikuwa BAMBO. Nadhani umesikia vitu ambavyo amevizungumza kuanzia kwenye kazi yake ya uigizaji, lakini pia na project ambayo inakuja hivi karibuni. Mashabiki zake mjiandae kwa ajili ya kuiona kazi yake rasmi. Vile ambavyo mnacheka, mtacheka zaidi ambapo ataachia kazi yake hivi karibuni. Mimi naitwa Miss D, tukutane next time.